Yanga leo wanaenda kucheza na Tabora United. Ni mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex na utachezwa majira ya saa 12 jioni. Ni kweli Yanga wanaingia kwenye mchezo wakitafuta ushindi kutokana na kwamba mechi iliyopita walipoteza mbele ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya Azam Football Club. Sasa tusitegemee kwamba Yanga wanaweza kaingia kwenye mchezo kwa namna yoyote ile. Zaidi zaidi ukiangalia pia na matokeo ya mpinzani wake mkubwa ambaye ni Simba, jana amepata ushindi mnono wa goli 4-0 mbele ya KMC na amekwea juu ya msimamo, ameshikilia nambari 1 juu zaidi ya pointi 1 ambayo Yanga wamezidiwa. Sasa so Yanga wataingia kwenye mchezo wakiamini kuna vitu vingi sana ambavyo vipo nyuma yao vinawasukuma kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu wa leo, kwa maana ya pale ukiangalia kwenye table, lakini pia ukiangalia ni jinsi gani ambavyo wamewadisappoint mashabiki zao, so wataingia kwa ajili ya kwenda pia kurudisha comfort kwa mashabiki zao, lakini pia kuweza kuleta yale matumaini ya kuweza kushinda ubingwa kwa mara ya 31 tena, na pia kuendelea kuonyesha kwamba Yanga ni wakubwa kiasi gani. Sasa katika yote haya ambayo Yanga wanategemea kwenda kuyafanya siku ya leo kwenye mechi yao hii na Tabora United, jana imewekwa wazi na kocha Miguel Gamondi kwamba ataenda kuwakosa wachezaji wake kadhaa. Lakini kikubwa ni kwamba anaenda kuwakosa wachezaji ambao ni muhimu kwenye eneo muhimu, so imekuwa ni hatari sana, na ukiangalia ni jinsi gani ambavyo replacement yao inaenda kufanyika bado unakuwa huoni. Kwa maana gani? Yeye ameweka wazi kwamba ataenda kumkosa Kouassi Yao Yao Attohoula Jeshi, beki wa kulia huyu, wote tunajua shughuli yake akiwa uwanjani. So anaenda kumkosa leo kutokana na majeraha ambayo yupo nayo, lakini pia anaenda kumkosa beki wake kitasa Ibra Baka, ambayo wote tunajua shughuli zake. Anaenda kumkosa kutokana na kadi nyekundu aliyopewa kwenye mechi iliyopita na Azam Football Club. So anaenda kumiss mechi hii akiendelea kutumikia adhabu ya hiyo kadi yake. Hiyo imejulikana hivyo. Lakini mtu mwingine muhimu zaidi ambaye anaenda kumkosa ni BBD, Big Brain Defender, anamaanisha Dickson Job, ambaye yeye ana kadi tatu za njano, so anaenda kumiss au anaenda kumess up huu mchezo, ataenda kuwa nje ya mchezo huu kabisa. Sasa hebu jaribu kuangalia ni replacement gani ambazo zitaenda kufanyika kwenye hawa mabeki ambao wanaenda kukosekana, na ukiangalia wote watatu ni mabeki muhimu na ni tegemeo kwa Miguel Gamondi. Sasa ukiangalia nje au ukiangalia ambao wapo pale nje, maanake ni Mwamnyeto, lakini pia hapa ni lazima tu Azizi Andambwile atashuka chini kwa upande wa beki wa katikati. Sasa maanake tujaribu kupredict ni mabeki gani ambao wataenda kusimama badala ya Dickson Job na Ibra Baka. Kwa hiyo ni Mwamnyeto na Azizi Andambwile. Vipi upande wa kulia? Upande wa kulia kuna Kibwana Shomari, lakini pia kuna Dennis Nkane ambaye pia siku za hivi karibuni anatumika. So hatujajua Miguel Gamondi ataenda kumtumia beki gani upande huo. Lakini upande wa kushoto bado uko vizuri. Kibabage anaonekana bado yuko vizuri, lakini pia huyu Boka Isaka naye anaonekana yuko vizuri. So hizo ndo nafasi ambazo zinaonekana zitaenda kukosekana kwenye mechi ya leo, lakini wachezaji wengine wote wako vizuri. So pia kwenye mechi hii ya leo tutegemee kwenda kucheza kwa jihadi kubwa sana. Kwa maana gani? Tutegemee kwenda kuwaona wachezaji ambao tulikuwa tunawachukulia poa, huenda wanaweza kaenda kuwaka siku ya leo. Kwa upande wa washambuliaji Prince Mpumelelo Dube, lakini pia upande wa kiungo Aziz Ki amekuwa na in and out nyingi sana. So leo naamini wanaenda ku turn up na kufanya vizuri kutokana na mechi yenyewe jinsi ilivyo na matokeo jinsi yalivyo na ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakaenda kufanya wabadilishe mtazamo wa wengi ambao sasa hivi wameanza kuichukulia poa klabu ya Yanga kwamba sasa hivi imeanza kupotea. So mimi naamini bado Yanga iko na ubora wake, japo tu ni wachezaji tu.
Huenda ni mazoea au bado hawajakliki, ndio maana haya mambo yanatokea. So ni mechi ambayo itaenda kuonyesha mambo mengi sana kwa klabu ya Yanga, lakini pia tusi underrate hii Tabora United. Mkae mjue imetoka kushinda mechi mbili mfululizo, ikiwemo mechi ya Tabora na Pamba, lakini pia kuna mechi walishinda huko nyuma. So wanakuja kwenye hii mechi wakiwa na mentality ya ushindi kwenda kuja kupambana na klabu ya Yanga ambayo imetoka kupoteza. So itakuwa ni mechi nzuri ambayo Yanga watakuwa wanatafuta kushinda, wakati Tabora na wenyewe wanatafuta kushinda. Kikubwa tu Tabora asiende kufunguka ili ashindane na Yanga, litamkuta jambo, kwa sababu Yanga haishindani. Yaani Yanga ukitaka uifunge inabidi uiheshimu, ili wao wateseke kupata goli ndio unaweza kuwafunga kwa counter attack. Lakini ukisema ushindane nao kwenye kuchezea mpira basi watakufunga goli nyingi. Lakini pia Tabora kama watawasoma vizuri Yanga basi wanaweza kupata ushindi, kutokana na kwamba Yanga mabeki zao wengi ambao wapo sasa hivi manake wanatoka hafu wana kasi ya kurudi, na pia marking yao ni mbovu. So ukiangalia Mwamnyeto ni mtu ambaye anacheza rafu sana na ni mtu ambaye anacheza faulo sana. So tutegemee pia huenda labda Tabora anaweza kabahatika kupata penalty leo kutokana na mabeki ambao nature ya mabeki ambao wamebaki Yanga na hawa ambao wapo nje. So mechi ndo hiyo na mitazamo ndo hiyo. So tusubirie tuone ni kipi ambacho kitatokea.